Saido,
Mungu ni mwema, safi.
mambo vipi? Kwema?
Tuko mitaa Jangwani.
Hongereni bwana kwa ushindi.
Wananchi kwa ubingwa wananchi tupo Jangwani. Tumeamka salama majumbani kwetu. Tumeenda Benjamin Mkapa. Tumepata breakfast asubuhi. Kama kawaida. Tumetembea mdogo mdogo pale letu la maana kabisa, la watu wa maana kabisa, mpaka Jangwani.
Wananchi mnajeuri,
Makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans.
mnajeuri msimu huu, mnavimba.
Hapana, ni kawaida Yanga Afrika. Yanga Afrika ni timu ambayo ni timu ya wananchi. Kwa hiyo uaga mambo yote lazima tushirikishwe wananchi, na viongozi wanatushirikisha sisi, wakituambia tunaitika. Kama una kazi kama unaweza kuomba udhuru kwenye kazi yako katokea, basi tumetokea hapa, tumekuja kama hivi, tumehitimisha jambo letu, kila mtu kafurahi. Ambaye hajakuja tumemwakilisha. Mungu ni mwema.
Sawa, msimu huu umeisha bwana Saido, kwa upande wako unaweza ukauelezea ulikuwa ni msimu wa namna gani kwenye maisha yako, kwenye maisha ya mpira kiujumla?
Msimu umekuwa ni mgumu na msimu ambao umekuwa na ushindani katika timu zote. Timu za daraja la chini, timu za daraja la kati na timu za daraja la juu. Kwa sababu mimi kwa takwimu zangu ambazo ukizifuatilia, Polisi Tanzania msimu uliopita alishuka daraja akiwa na pointi 30 plus. Ila mwaka huu anayeshuka daraja hata pointi 30 hana.
Mtibwa hao.
Mtibwa hao. Timu nyingi zimetoa sare, yani sare zimekuwa nyingi katika ligi hii kwamba timu hazijafungana, hazijascore pointi 3. Timu nyingi sana zimescore pointi moja moja. Na ndio maana unakuta timu za mid table zimekuwa na point za kufungana fungana sana, kwa sababu sare zilikuwa ni nyingi sana kuliko pointi 3. Kwa hiyo msimu ulikuwa ni mgumu sana kuanzia timu zote mpaka kuanzia ndogo mpaka juu.
Lakini hali imekuwa tofauti kwa Yanga kwa sababu msimu huu rekodi yenu ya magoli pamoja na pointi imekuwa ni kubwa kuliko msimu uliopita.
Ni kweli, ndio maana nimesema msimu ulikuwa ni mgumu kwamba sisi Yanga tulikuwa na kitu kimoja kwamba tushinde mechi zetu. Tushinde mechi zetu. Kwa hiyo tumejaribu kushinda mechi za ugenini, mechi za nyumbani. Kwa hiyo kwa sisi hilo tumelishinda, tumevuka rekodi ya msimu uliopita, ni kweli. Lakini uliponiuliza kwa swala la ligi, ligi nimeiorodhesha kwa pamoja. Ila ukija kwa Yanga, Yanga alijitengea kipande chake, akasema bwana, mimi hapa nitashinda nyumbani, nitashinda na ugenini, mechi ambazo nazimudu, mechi ambazo rotation itafanyika. Yanga Afrika alikuwa anashinda, na kuna mechi baadhi tumetoa sare, tumepoteza mechi na hizi mechi mbili.
Mechi mbili, Azam na Ihefu.
Mechi mbili ya.
Twende sasa kikosi chako bora cha msimu huu.
Wachezaji wamepambana, wachezaji ni wengi, wa kimataifa, nyumbani. Kikosi changu mimi bwana, kipa wangu Djigui Diarra, Yanga Afrika.
Mashabiki wa Yanga wote mnamchagua Diarra.
Mashabiki wa Yanga tunamchagua Diarra, sio mashabiki wa Yanga peke yake, hata mashabiki ya mpira, kwa sababu Diarra tangu amekuja Tanzania akichezea Yanga Afrika amekuwa na consistency, mnaita wenyewe wazungu, amekuwa na mwendelezo. Umeona, ni kipa ambaye amekuwa na mwendelezo, na Diarra amekuja kuonesha kwamba yani makipa wamekuwa na ingia toka ingia toka. Umeona bwana, na ndio maana Diarra muda mwingi kila mtu anamchagua kwa sababu ni kipa ambaye kwa ni mwendelezo. Yani amecheza mechi nyingi, umeona. Kwa anakuwa hata zile injuries zake, yani hata anakuwa hana uzuru za kiafya na wala kimatatizo ya kifamilia. Yuko stable, yuko sawa. Kipa wangu mimi Diarra, huku naenda na Yao Kouassi Jeshi.
Kulia hiyo.
Kulia naenda na Yao Kouassi Jeshi.
Kushoto
Kushoto naenda na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Simba Sports Club.
Simba Sports.
Umeona? Huyo mimi mchezaji wangu ambaye hata yani hana baya, anacheza mechi nyingi, anapambana. Yani Simba unaona imefungwa, lakini yeye unamuona hajafungwa, yuko unamuona kabisa ikapambana.
Nasikia wananchi hamlali, mnamwaza aje Yanga bwana.
Hilo sina takwimu nalo vizuri, lakini ni mchezaji mzuri kwa sababu sisi tunataka wachezaji wazuri wawe Yanga.
Wote wa Yanga.
Kwa kama ni mzuri, viongozi wakimuona kama anaweza, kama itakuwa sawa basi sawa, lakini mimi kwa muono wangu hata kama sio mchezaji kwa timu yangu, lakini anaonyesha kitu ambacho mimi nakielewa kama mpenzi wa mpira.
Beki wa kati
Beki wakati ni Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca, mwanajeshi kutoka Zanzibar.
wote wa Yanga.
Hawa vijana wameifanya kwamba tuonekane sisi wa Tanzania kwamba mabeki sasa sisi kwetu sio tatizo, kwamba wamejitengea kipande chao hata timu ya taifa bila kuhitaji Yanga Afrika. Vijana wale wawili unakuwa sio kweli, ndugu mwandishi.
Kiungo mkabaji
Kiungo mkabaji namba 6 pale naenda na Khalid Aucho.
Yanga watupu hao.
Khalid Aucho ameonyesha, amefanya vizuri, umeona, amefanya vizuri. Umeona?
Winga kulia
Winga kulia mimi naenda na Jibril Sila.
Azam FC hao.
Jibril Sila. Jibril Sila.
Ambao ni namba ngapi hiyo? Namba 7, si ndio? Namba 7 naenda na Jibril Sila.
Namba 8
Namba 8 naenda na Faisal Salum Fei Toto Abdalla.
Azam.
Azam FC. Umeona? Namba 9 ndugu mwandishi, imekuwa ni changamoto. Namba 9 ligi yetu hii. Namba 9 imekuwa ni ngumu sana.
Wapo wengi lakini kina Fred Michael
Wapo wengi lakini hao wengi wameingia kipindi cha pili, yani wamechanganya, yani mtu mmoja ambaye amesimama katika namba 9, mtu mmoja kama mtu mmoja.
dirisha dogo hilo.
Yani mimi hapo naweza naenda na mtoto mmoja ambaye amepambana sana ligi ya Tanzania, wanamuita Waziri Junior Shentembo.
KMC moja hiyo.
KMC. Mtoto anapambana, anacheza. Umeona wale ni watoto wa mid table team hizi ambazo hawana pressure, wanafunga, wanafanyaje, anakuwa anacheza vizuri na yani Waziri Junior mimi naenda naye katika namba 9 katika kikosi changu.
Twende namba 10.
Namba 10 naenda na Aziz Ki.
Stefani.
Stefano.
Winga kushoto
Winga kushoto naenda na Kipre Junior.
Azam hiyo.
Azam FC. Kipre Junior, Jibril Sila, Shentembo, Aziz Ki, Faisali, Aucho, umeona huku Mohamed Hussein, Yao Kwasi, Dickson Job, Baka na Mwamnyeto na Diala.
Bwana Mohamed yao. Bwana
Diala. Hiyo kikosi changu mimi kizuri ambacho nilikipanga kikosi hicho, nikimweka kocha wangu Miguel Gamondi, mimi napata ushindi goli 5 goli 6.
Kocha msaidizi nani sasa?
Kocha msaidizi naenda na kocha mmoja wanamuita Mori, ni kocha wa KMC.
Abdihamid Mwali.
Jina lake kidogo linanichanganya.
Mwali.
Mori Mwali ni kocha wa KMC ndo kocha msaidizi, kocha mkuu kikosi changu mimi ni Miguel Gamondi. Master.
Mechi ipi ambayo hautaisahau kabisa kabisa Saido?
Mechi ya Ruangwa.
Yanga na Namungo au ya Simba?
Yanga na Namungo. Yanga na Namungo Ruangwa bwana, ile mechi ilikuwa masika. Ile mechi wewe ndugu mwandishi tulikuwa wote siku ile Ruangwa. Darajani mixer maji ya shingo. Tukavuka pale maji ya shingo.
Magari hayapiti pale.
Magari hayapiti. Nusura turudi kuipambania sisi Yanga, tumeenda Ruangwa tumevuka maji ya kiuno, maji ya shingo.
Bwana.
Umeona, tukavuka kule tukakutana na maswaiba kibao na Mungu wakawa na vurugu kweli. Lakini kutoka na Yanga Afrika ina watu kila kona, ina wananchi wapo kila kona. Ile mechi ilikuwa ngumu, lakini sisi tulipambania. Kama alivyotoka kuongea mwenzangu kwamba Namungo ilitusumbua kwa Dar es Salaam. Tukafunga dakika ya 90, dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo wakasema kwamba wao tulifunga dakika ya mwisho, kwa hiyo sisi kwetu wakataka kufanya vurugu ambayo kwamba sisi kwetu tusipate matokeo, kwa sababu ukiangalia ni kweli Chamazi wafunga goli moja dakika mwisho muda Serie A.
Dakika mwisho.
Kwa hiyo mechi ya pili kule kwao wakawa mbogo, wakawa wakali vibaya mno. Lakini mwisho wa siku kutokana na kikosi cha Yanga nje na ndani mambo yakapangwa vizuri, tukashinda goli 3-1 siku ile, ndugu mwandishi.
Mkashinda 3-1. 3-1.
3-1. Mechi ilikuwa mechi tulipata tabu sana sisi kama mashabiki. Lakini
Sawa, na kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi msimu huu tofauti na msimu mingine?
msimu huu kilichonivutia katika ligi yetu ya Tanzania bara, yani kwamba usimamizi wa mpira, viongozi wa mpira, bodi ya ligi, TFF kwa ujumla. Ratiba ilipangwa, lakini ile ratiba ilivurugika kidogo kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa yana faida zake na yana hasara zake. Kwa hiyo kifupi, kwa ilinivutia kwamba wakawa wanajaribu kubalance zile mechi, ratiba wakawa wanazirudisha rudisha katika namna yake, basi ikakaa sawa.
Ratiba zile.
Lakini changamoto zilikuwepo, lakini katika maisha ya soka changamoto za mpira hazikosekani, lakini ni msimu ambao umekuwa ni bora zaidi, msimu mzuri ambao ni msimu ambayo mpaka sasa hivi mtu wa nafasi ya pili hajulikani, mfungaji bora hajulikani.
Hakuna viporo.
Umeona? Kwa hiyo mpaka mechi ya mwisho inakuja kuamua. Kwa hiyo ni msimu ambao ni tough kidogo. Ndio maana mara kwanza nikwambia sisi kidogo Yanga Afrika tulijitengea kipande chetu ambacho mambo haya sisi tunawaangalia tu wapambane wenyewe.
Kama England vile. Bwana.
Ila kwenye swala la ufungaji bora, ndugu mwandishi, mimi bwana, kama Yanga Afrika, kama kijana, kama mpenda soka, kama anataka Yanga mwakani ifike tunapotaka kufika. Mimi hata Faisal akichukua kiatu so shida kwangu. Sio shida kwangu.
Fei.
Fei akichukua kiatu sio shida kwangu. Mimi naona mbali sana tofauti na mtu mwingine, mshabiki mwingine.
Mashabiki wa Yanga wanataka Aziz
Aziz Ki akichukua kiatu anajiongezea CV kafu Afrika. Atagomba, yani watu wamtake awe mfungaji bora, sisi atatusumbua.
Yanga. Kwani
Ni bora achukue Faisali ili yule CV zake kule wanaomtaka zipungue, ili wamuone wamchukulie kawaida. Sisi tu Tuwe na mchezaji wetu. Lakini akizidi kuongeza CV atatusumbua.
Kwa hiyo akichukua kiatu bora mmemkosa huyo.
Kitu akichukua mfungaji bora tutamkosa kwa sababu atakuwa anagombaniwa.
Bwana.
Atakuwa anagombaniwa. Mimi napenda nikae naye, ili nikae naye bora afunge, kwa sababu magoli ya Aziz Ki, bora Aziz Ki abaki Yanga aendelee kuipa Yanga pointi 3 tupate ubingwa. Kwa sababu ameipambania timu kwa ujumla, au sio? Atakapokuwa na CV kubwa atatuacha. Watu wana hela mzee. Watu wana hela mzee.
Na nyie wekeni hela sasa.
Watu wana hela baba. Umesikia? Alafu kitu kingine. Sisi tunapenda sana kufika robo finali CAF, kufika nusu finali, lakini madhara nusu finali ndo kama haya.
Mchezaji mzuri anaondoka.
Ukifika hatua za mbali katika CAF, uwe na msuli wa kuwadhibiti wachezaji wako waliofikia waliokupeleka pale. Kwa sababu ukisema wachezaji ambao walikupeleka pale msimu uliopita leo hii watoe waache kwa sababu eti wamenizidi uwezo, wamenizidi pesa. Maana msimu ujao unaanza mwanzo. Inabidi tuanze tulipoishia ili tufanyaje? Ili tuende mbele. Lakini tukianza tena usajili upya, wachezaji ambao ni key player wameondoka, unaanza mwanzo. Kwa ile hatua ambayo ulifikia unaweza ukadrop tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi napenda Aziz Ki nikae naye muda wote, miaka 3 miaka 4. Umeelewa? Kwa hiyo Aziz Ki mchezaji mzuri sana. Atakapopata ile hype kubwa, tutasumbuka mzee, tutasumbuka sana. Watu wengi wanamtaka na mchezaji mzuri.
Yanga waongeze wapi sasa kwenye usajili ambao dirisha la usajili linalofunguliwa waongeze wapi?
Mimi ndugu mwandishi bwana, siku zote nasemaga wachezaji wa kigeni ni 12. Wachezaji wa kigeni ni ngapi?
12.
12. Kwa kama wachezaji wa kigeni ni 12, inabidi sisi tuache balance hata wachezaji wawili. Sio lazima tusajili watu wote.
Wasajiliwe 10 wabaki wawili.
Tubaki na balance ili dirisha dogo upate pa kuongezea.
Ya watu wawili.
Tubaki na nini? Na balance. Au kitu kingine, ile pesa ambayo ungewapa wachezaji wawili unamrundikia mchezaji mmoja, unabaki naye. Ile pesa wachezaji wawili unamrundikia mchezaji mmoja, anakuwa yuko ana nguvu.
Bwana, kama Aziz Ki hivi.
Unamrundikia la wachezaji wawili. Kwa hiyo ile gap la wachezaji wawili inakuwa sio shida, kwa sababu kuna mtu kama Fred. Fred ni beki mzuri sana, lakini amekutana na wazao ambao ni moto sana.
Akina
Skudu Makudubela mzee sio mbaya, ila kaikuta Yanga ina balaa. Skudu Makudubela sio Okra vile vile mchezaji mzuri, kaikuta Yanga ina hatari.
Okra.
Kwa hiyo ukichukua Okra, Skudu Makudubela na Fred, unapata hela moja ya kumpa mchezaji mmoja mkubwa sana au kumuongezea Aziz Ki akatulia Jangwani bila pressure.
Saido tumalize.
Mimi nasema tupo Jangwani hapa, wananchi tumepata ubingwa mara 30.
Tunafurahi.
Japokuwa ubingwa sisi vijana ndo tunasherehekea mara 30, wazee wetu washasherehekea huko kuanzia namba 1, sisi tunamalizia malizia mpaka namba 30. Kwa ndugu mwandishi, tuendelee kupambania, tuendelee kuuliza, tuendelee kupambania soka, tuendelee kuwa na weledi kama huu wa kuongelea mpira ili maisha yaende. Katika mpira, ndugu mwandishi, hatuwezi kuwa na maono yaliyo sawa. Kila mtu ataongea maono yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi maono yangu ni haya kwa leo, ndugu mwandishi, nashukuru Mungu, asante sana. Asante sana.